Na bila shaka tunaamini ametendewa, kwa sababu ishara mojawapo naamini ametendewa, amebeba na kuku.
We believe that she's healthy. One of the signs that she's healed,
Mtu hawezi kubeba tetea, yani akabeba mtaji akaja nao madhabahuni kama hakuna kitu ametendewa.
she has carried a chicken and she's brought it as a thanksgiving token.
Unajua jogoo unaweza kupata majogoo mengine lakini hayazai, lakini tetea ni mtaji.
Amina, tunaendelea kushuhudia matendo makuu yanayoendelea kutendeka kwenye madhabahu ya Foward in Faith kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Mimi kwa majina anaitwa Felista Meshaki, niko na mama hapa, atatuambia ni nini Mungu kamtendea na leo yuko mahali hapa kushuhudia matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Emi Nguvila, natokea Wanging'ombe.
Ni jambo gani Mungu amekutendea kwenye maisha yako?
Mungu amenitendea makuu, Mungu amenitendea mambo makuu kwenye afya yangu. Nilikuwa nasumbuliwa pressure
Presha imekusumbua kwa muda gani? Miaka mingapi?
miaka 13.
Miaka 13 yote ulikuwa unasumbuliwa presha.
Ndio.
Je, tangu umeendelea kusumbuliwa presha ulichukua hatua gani kabla hujafika kwenye madhabahu ya Foward in Faith?
Nikawa naona watumishi tu na kufanyiwa huduma
Ulikuwa unaona watumishi. Na habari ya madhabahu ya Foward in Faith ulisikia wapi kwa mara ya kwanza?
kwenye redio.
Je, ulipokuwa unaumwa presha ulikuwa unatumia dawa zozote?
Mara ya kwanza nilikuwa natumia kahawa, lakini baada ya wakanizuia. Wakasema ina madhara.
Alikushauri nani utumie kahawa?
Manesi.
Manesi.
Ndio.
Na ulivyoendelea kutumia hiyo kahawa uliona mabadiliko gani kwenye afya yako na kwenye presha yako uliyokuwa unasumbuliwa?
Nilikuwa najisikia afadhali.
Ni muda gani toka umefika kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane na ukapata uponyaji?
Nina miaka 2 hapa.
Miaka 2.
Nimeingia hapa mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 3. Na
Baada ya hapo ukapata uponyaji.
kufikia mwezi wa 8 ndio nikawa nimeanza kufunguliwa kwenye afya yangu, yani kuanzia kwenye vidonda napata nafuu, kwenye kisukari huku nikawa napata nafuu.
Ulikuwa unasumbuliwa pia na kisukari?
Ndio. Kwenye upande wa damu, yani ilikuwa damu haina mawasiliano na mifupa, lakini ilipofikia mwezi wa 8 nikawa naanza kujisikia hueni, mizigo mizito nikawa ninabeba, yani nikawa ninashindwa.
Ukawa unashindwa kubeba mizigo mizito kwa ajili ya afya yako.
Ndio. Yani hata kusonga ugali nilikuwa nashindwa, kujitwisha mzigo mzito nashindwa, kubeba yani ndoo ya lita 20 nikawa nashindwa, kulalia hii mikono hii nilikuwa siwezi, ilikuwa inawaka kama moto. Hata nikisema nishike jembe usiku, basi nikiingia kulala hivi nitakavyozinduka hii mikono inawaka yani kama moto hivi.
Pole pole pole.
Lakini nilipokanyaga hii madhabahu kwa kweli Mungu amenifungua.
Kwa hiyo tunataka sisi mama tukuombee ili uende ukapime.
We want you, we want to pray for you so that you can go and check.
Tukipata 5 tunasema Bwana ametenda.
And when it is 5, we are going to say, yes, God has healed
Sawa.
Mimi ningetamani mamangu hii kuku ukauze ili ukatumie kama safari ya kwenda kupima.
you. I would wish for this chicken. Go and sell it so that you can use it and go and check on your health, the diabetes level, so that we can be sure if you're totally healed.
Unasemaje mama? Mimi mtumishi wako. Unasemaje? Au unatamani mtolee Mungu?
Or do you just wish to give it to God?
Kwa kweli natamani mtolee Mungu.
Ehe, tuambie mabadiliko uliyoyaona. Inawezekana kuna mabadiliko uliyoyaona.
Tell us the changes that you've seen.
Ehe.
Yaani mwili ulikuwa unachoka sana, nikitembea safari ndefu, siku ya pili yake yani mwili unauma.
She used to be tired all the time. She was not able to walk in a long distance.
Kwa hiyo sasa hivi baada ya maombezi
Kuna unafuu ninaojisikia.
kuna unafuu.
She's saying now she's seen the
Amina.
Okay.
relief.
Sasa mama, naomba nikuombee.
Let me pray for you
Naomba nikuombee. Uende ukapime.
so that you can go and check.
Ukisha kuwa na sukari 5, tunasema huo ni muujiza.
And when your diabetes level is 5, we're going to say it is a miracle.
Kwa sababu na wengine wanaotusikia huko ili waweze kujua Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa kweli.
So that the ones that are listening to us, they can say that the God that we serve is the true God that heals.
Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai, Mungu wa majeshi, tazama mtumishi wako amebeba shukrani.
Father, in the mighty name of Jesus of Nazareth, the God of war, see your servant praying even though she I Jesus, I bring your servant.
Bwana Yesu, namleta madhabahuni pako. Mtumishi wako nimeweka mikono, natangaza, nafuta roho ya magonjwa kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo.
Your servant has laid hands on her. I declare, I delete the spirit of disease in the mighty name of Jesus.
Ndani ya siku 7 awe mzima na sukari iwe 5 kama daktari anavyoshauri, in the mighty name of Jesus.
Within 7 days, for her to be healed and the diabetes level to be back to 5, just the way the doctor suggests.
Amen.
Kwa sasa hivi ukiambiwa hubebe kitu chochote kwenye mwili wako unaweza?
Nabeba,
Ndoo ya maji unajitwisha pia, jembe unalima.
najitwisha, nalima, napalilia, na kuni naokota, Na chakula yani nasonga ugali ule nasonga kama kawaida.
Familia yako inafurahi kwa sasa hivi?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwanza kukanyaga kwenye madhabahu hii. Nimefurahi sana.
Hongera sana. Na pia unamwambia nini yule pia anayekusikiliza kwa sasa hivi naye ana matatizo kama ya kwako, anapitia kwenye shida ngumu, unamwambia nini juu ya ushuhuda wako?
Kweli namwambia afike kwenye madhabahu hii ya Forward in Faith nyuma ya TANESCO, atafunguliwa kwa imani. Amtangulize Mungu, yani imani itangulie.
Kitu kikubwa ni imani.
Amina.
Amina sana mamangu, na Mungu akubariki.